Mashabiki wa Simba Sports Club ambao wapo kwenye goli wanajaribu kufukua fukua. Ngoja tuzungumze nao tuone kuna nini. Dakika 90 zimemalizika na mpira umeisha na watu wote wameondoka. Wataalam, mambo vipi?
Yeah. Shwari.
Wazima?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Bwana, manake pale tumekuta kuna vikundi vinajadiliana, wakasema wengine wapo kule, tumewauliza wanafanya nini, wakasema nendeni mkaone wenyewe. Nimekuja, vitu gani ambavyo mlijaribu kutafuta hapa, mnafanya nini?
Unajua katika mpira wetu wa kibongo nadhani hata ligi kabla haijaanza waliongea sasa hivi yale masuala ya kishirikina TFF wamefanyaje, wameyapinga. Lakini leo tumeona vitu ambavyo vilikuwa vinashindiliwa hapa na mpira umeisha. Kocha Julio kaja akatoa vitu hapa, akatoa vitu pale. Sasa unajua vitu kama hivi nadhani kamati ya ligi yenyewe inatakiwa ifanye kazi, sio vitu unakuja wanaviongea tu alafu kazi inakuwa haifanyiki. Ndio maana mpira wetu wa kibongo unakuwa uendelee kwa mambo kama haya. Sasa ukiangalia kama Namungo kaja Dar es Salaam kafungwa kizembe tu na Yanga, lakini leo anajifanya na kaza kwa mambo kama haya, inakuwa sio vizuri.
Kwani vitu hivyo ambavyo vimewekwa hapo yani vinawasili vipi nyinyi katika mpira wenu kiufundi? Maandalizi yanafanya kocha, vinawasili vipi?
Maandalizi yanakuwepo, sema unajua mpira ni kitu cha attitude. Sisi bana ni Waafrika. Waafrika tunakuwa tuna kacha zetu. Ndio maana hata juzi umeona Simba wakati wanafanya home hapo kule South Africa waliweka tu ile baruti tu, wale jamaa kama walitoka mchezoni, lakini nyumbani kwetu walimwaga mwaga sijui mapombe sijui mikojo, lakini tulikaa kimya. Sasa hii ni utamaduni zetu tu Afrika. Ndio maana hata zilipokuja vuvuzela South Africa kuna wale wazungu wengi wali complain vile vitu visiwepo, lakini FIFA ikawaambia huo ni utamaduni wa Afrika. Sasa na hizi pia ni utamaduni zenu, lakini TFF walishapiga stop vitu kama hivi, lakini nadhani vitu kama bado vinaendelea. Alafu na vingine pia tunaambia TFF kuna vitu wanakiongelea wanakuwa viwekee mkwazo. Kwa sababu hata kuna mwaka juzi walisema ligi zetu za Bongo lazima inapoanza saa 10 timu kubwa jioni under 20 under 17 zinacheza kama ligi, lakini vitu vile vinakuwa mkazo, ndo kama hivi unavyoona. Sasa inakuwa mambo kama haya, kazi inakuwa haifanyiki. Sasa wenyewe mtu tunaona watu wanafanya kamati zao mchana kweupe.
Wewe unaamini kwa maana kama isingekuwa labda hivyo vitu vingekuwa hapo mlikuwa mnaondoka na matokeo ya pointi 3?
Kwa sisi siwezi kuamini, lakini kwa sababu vitu kama hivi vilishapingwa, sasa watu wanavifanya vinakuwa sio kitu kizuri. Sisi timu yetu iko vizuri na kila mtu anajua timu yetu Simba, huu ni mwaka 4 timu inapambana. Sasa ni matatizo tu madogo madogo, ila uzuri timu yetu tumetoka kishirikisho, tunajua wapi tulikokosea na kwenye ligi tunajua wapi tulikosea. Ni kitu kujipanga tu, msimu unaokuja tunarudi tena kwenye mstari, sababu ligi ya Tanzania si ndo nchi yetu. Kama Morrison alivyosajiliwa alisema kabisa Simba ni University of Soccer kwa Tanzania. Sisi ndo chuo cha mpira Tanzania. Tutajipanga tu, lakini tunachosema bado ligi haijaisha. Freddy Q aliimba nyimbo yake usikubali haraka haraka. Sisi bado tunapambana mpaka hatua ya mwisho.
Kwa mjakubali haraka haraka.
Hatujakubali.
Namuona dada hapa. Dada, nataka tuzungumze kidogo. Samani, nakuomba hapa. Mambo, nikupe pole katika hii Idi au nikupe hongera kwa matokeo haya?
Poa, vipi? Nipe hongera kwa sababu mimi najua matokeo huwa ni aina tatu. Kwa sababu ukinipa pole labda kuna kitu kimeniumiza. Haya ni matokeo. Kwa hiyo nipe hongera.
Ndio, tunaona kwamba mnazidi kuongeza gap kati yenu nyinyi na mtu anaongoza nafasi ya kwanza kwa maana mpinzani wenu Young Africans. Manake baada mlivyotoka sare mmeongeza pointi 13, leo 14. Vipi, ndio tumpe kombe lake kwa maana tuseme hivyo?
Tunasema kwamba huu mpira wa Tanzania wewe mwenyewe umeuona. Nadhani ulikuwepo ndugu mwandishi. Umeona michezo inayoendelea. Hii muda sio mrefu tunakuja kuona mifundo kama hii. Unategemea ni nini? Haya, unakuja kumuona mtu mzima kama Julio. Kwa macho yangu nimemuona anafukua vitu pale. Unategemea afanye nini? Tufanye nini? Tunashukuru.
Kwa maana zile fundo mbili ndo zilizofanya nyinyi msipate magoli.
Mimi siamini, lakini hivi vitu vipo, vimeteremshwa na aya zote, dini zote zinasema. Si ndio? Kwa hivi vitu vipo na tumeviona. Kwa sisi tunashukuru.
Ndio. Kwa hiyo una wito gani sasa cha kuambia wapenzi wa Simba Sports Club manake?
Wapenzi wa Simba au mashabiki wa Simba, hatukati tamaa. Sisi ni Simba yetu. Yaani Simba yetu popote itakapokuwepo. Mikoa yote sisi na Simba yetu. Iweje ifanyaje, sisi ni Simba yetu na tutapambana nayo Simba yetu. Hatukati tamaa kwa matokeo yoyote, kwa sababu haya matokeo ya mpira.